Nani nami viumbe mwapita mwani laumu viumbe mwapita mwani.
Bibi we, muda wote kuimba taarabu kama unaenda kwenye mashindano.
Mbona winja winja? Eh? Kitu gani juu juu?
Hivi unavyoniona nilikuwa nakuja pale kijiweni kwako. Bili ya maji imekuja kama unavyoiona. Na mimi kukatiwa maji sitaki mwenzangu, mambo ya kuhangaika na ndoo kichwani nginja nginja nginja. Sio shida zangu madam. Wewe mtu gani hiyo bili shika basi usome.
Bei gani si useme?
Hey, wewe hujui kusoma?
Wewe si ndio uloletea bili na wewe si ndio uniambie bei yake.
38,500.
Si usiki na hiyo bili.
We utalipa wewe. Usijitie ukichaa usokuwa nao. Ukianza kufua hapa hauna ratiba ya kufua. Wewe kila siku unatoa minguo. Ukianza kuosha mivyombo kama unaosha gari, wewe ibili utalipa.
Unachamba ngenga kwa matumizi gani uliokuwa nayo? Wewe wakati ukianza kufua hapa kama umejikojolea kila siku. Matumizi mabaya ya maji mimi sina, usinipakazie kabisa. Alafu mimi sio mwema, mimi mwema. Wema huo wa kulipa bili ya maji ambayo hainihusu mimi sina, sinaga kabisa. Mwana aluta mpalamia vikuta kwa Mungu utayakuta we.
Unajua unavyoonekana umetoka kwenye nyumba ambazo zina shida ya maji, kwa hiyo unafanya fujo hapa.
Hivyo.
Hizo fujo zako unazozifanya nakwambia wewe, ngoja nimpigie mwenye nyumba yako kwanza, naomba kuchekea chekea.
Kwani mimi zipe zipe? Genda eka we, unipakazie matumizi ya maji ambayo sina. Kwani mimi matumizi yangu siyajui? Mpigie wewe mwenye nyumba. Ha? Kijana mwenzenu mumpe pole, huyo kaumia, anahangaika kama sadiki chizi, kwangu atapotea.
Halo mama. Hamna harusi, si uchizi anaimba imba hapa. Anakataa kulipa maji. Bado usinipigie mikelele bwana wewe.
Unishtui bwana wewe, mpigie wewe mwenye nyumba.
Ndo niko naye hapa nampa bili ya maji anakataa kulipa. Sasa mama, mimi kwa mama sitaweza kwa kweli. Utanisamee mamangu. Yaani bili ya maji imekuja anataka nilipe mwenyewe na wakati anafua kama amechanganyikiwa akili. Aya, sawa mama wangu, hamna shida. Sijaja na waitu shari, nimekuja na waitu heri. Samaki zangu, soseji, nyama, kuku vinaoza, nina plonsi kama zote. Friji haliwaki, umeme umekatika. We umekaa ndani kimya, umejikausha, yani kama uelewi kinachoendelea. Mamkubwa, sikia, ninunulie umeme.
Kifurugobe uso wako wewe, unaendekeza uchoyo hivi. Hayo makuku mama, hayo masamaki ungetoa nje hapa tungejilimbwasa, au ungetoa hata sadaka ungepungukiwa nini? Una kazi ya kuyagubika huko ndani, ndio maana yanaharibika. Na wewe unashindwa mimi sasa kama umeme umeisha, mimi ndo na unit za umeme, unashindwa kwenda hapo Tigo Pesa ukaenda kwa hela kwenye simu yako kanunua umeme.
Wewe
Wewe bwana unajiendekeza wewe nyambizi.
hela zako zinaishia kununua vijola, kununua eleni, unavaa unapendeza, kununua. Wewe nisikilize, nikuelekeze kitu kimoja wewe. Naomba uninunulie umeme. Sijaja hapa kugombana na wewe. Vitu vyangu vinaharibika kwenye friji.
Kama uliweza kumpigia simu mwenye nyumba na kielele chako ukaanza kubwata oh pungasese sijui alipi bili ya maji, basi mpigie tena huyo huyo mwenye nyumba, mwambie akupe hela uweke wa umeme. Mimi muda wa kuhela kutoa hela hapa sijui kwenda kununua umeme sina.
Sawa, sasa nisikilize. Mimi hapa wewe wala usijali, funga mlango ondoka, lakini mimi nampigia simu fundi.
Tena unashikia hata mshipaka lini. Ikikubana vua. Ikikubana vua chupika pale.
Ndio nisikilize, nampigia simu fundi anakuja anakata umeme.
Nikusikiliza wewe redio. Nikusikiliza wewe una nini cha kuniambia? Una muswada gani wa kuniambia? Mpigie wewe fundi bwana wewe. Ufundi gani?
Basi hata ungekuwa nazo hata nyama.
Na wale wako mfungue mlango wangu nakwambia. Huo mlango nimeufunga, wale wako ufungue huo mlango.
Mtu ajai. Yaani kimwili kidogo eka eka anajiekesha ekesha ekesha, mtu nitamvunja tu mimi huyu. Vitu vyangu vinaoza jamani madam.
Hawaniwezi ndo maana wananisema, wananichukia ndo maana wananiteta sana. Hawaniwezi ndo maana wananisema, wananichukia ndo maana wananiteta sana.
Pungasese. Jamani. Ina maana huyu hata salamu hataki. Mtu mnakaa nyumba moja kweli hata kusalimiana. Mimi sijawahi kuona jamani. Anajua nataka kumwambia nini? Sio shida zangu, atajijua mwenyewe. Sese, punga. Ah jamani, ila pungasese anadharau. Wewe si umeingia hapa na kuona saizi hata kama huo usingizi kama umechoma sindano ya nusu kaputi jamani. Mashauzi mengi mfukoni una 100. Haya. Sawa, ngoja nipigie ndugu zangu wenye ziki, wenye shida zao. Ndugu yangu. Nyumba ya Buguruni tayari tushauza. Mimi nimechukua milioni 50 tu.
Sina hata kazi ya kuzifanyia hizo pesa, nisikufiche. Wewe tafuta marafiki zako wanne, twendeni apartment tukale tukanywe. Yaani huko ni full shindela haina kumbwela, tunajilimbwasa. Fimbo ya mbali ya yui nyoka, we njoo bwana tukatumia yote ndugu yangu, wakati sina hela umenistiri sana. Na kuna samaki na kuku hapa we. Jamani utanitia ukilema wa utu uzimani mimi.
Pole jamani.
Ah, ndugu yangu baadaye nimeingiliwa hapa kidogo. Hem, subiri maana nasikia joto na baridi kwa wakati mmoja.
Mahidiha, mwenzio nilikuwa ndani hapo, nilipotoka huko tena mambo ameniendea bondeni, basi tena selenge nazo zimezidi kunipagawisha, basi najionea eka eka tu. Nilikuwa chumbani hapo na hata tulivyokutana pale njiani sio kama nilikuwa sijakusikia, basi tu huko nilipotoka selenge tena zishanipagawisha, basi kila kitu najionea gazabu.
Ah, gazabu. Basi sikia, mi wakati nimepishana naye pale ndo nilikuwa naenda kuchukua zile hela. Sasa Buguruni si tumeuza nyumba yetu ya ulisi, babangu aliachaga nyumba, na kwa bahati nzuri tulizaliwa wawili tu, hatuko hata wengi, kwao tumegawana gawana pale, maisha yanaendelea. Wakati naenda hivi nitaka nikwambie usitoke, nikirudi nikupatie chochote, lakini nashangaa ndugu yangu nakusalimia hutaki kuitika. Nimefika hapa na kuita hutaki. Umesikia simu, kumbe wewe mtu kitu.
Mahidiha, gazabu tu udugu wangu.
Gazabu tu.
Alafu unajua wewe ndio jirani yangu, ujirani kusaidiana, ujirani kustiriana.
Ndio.
Mwezi hapo unavyoniona nina matatizo lukuki na madeni.
Basi ndugu yangu.
Wakati unaongea na simu yako hiyo kwanza hapa, nikasema mimi Mungu ameniona. Kwa Mungu kweupe, jirani yangu atanisaidia hapo chochote kitu, nikalipe kwanza haya madeni yanayonisumbua na marejesho mie na michezo. Basi hapa kichwa kinawaka moto.
Sasa sikia.
Ninakujua una baya, dhambi zako apewe Mwijaku.
Nisikilize, achana na machawa. Wewe unataka shilingi ngapi?
Nataka shilingi 50,000 tu.
50,000 mimi nitakupa laki. Sasa kuna ndugu yangu anajenga nyumba kule mkoani ya kwangu. Nataka nikupe kiasi cha pesa kidogo unisaidie kumtumia. Maanake mimi muda sina. Si unajua tena saa hizi kwenda kwa wakala sijui nini. Kwa hiyo nitakupa namba, nakupa na hiyo pesa ya kwako na kwa wewe 50,000 na kuongeza 50,000 na kwa laki ya kwako.
Jamani nyie, mtu wa maana sana wewe.
Alafu
Niambiege tena ulosimamisha hapa, maana umenisimamia hapa kaskari wa motoni.
mimi sina la ziada, ile hela nilikupa ukamtumie mdogo wangu, mbona anasema haijafika?
Mbona pesa mimi nimetuma, na pesa gani unayozungumzia wewe? Unajizima data eh? Unajifanya zipe zipe.
Yaani nilikupa pesa yako 100,000, uliniomba 50,000, nikakwambia na kuongezea 50,000 iwe 100,000. Alafu kuna hela nilikupa nikakwambia ikamtumie ndugu yangu. Leo siku ya pili sasa. Na mimi sikuwa napokea simu manake nilikuwa nalewa huko, sina muda wa kupokea simu. Ananiambia hela hajaiona, ndo nakuuliza ndugu yangu, vipi hela hajaiona, ulituma wapi hiyo hela?
Hajaiona hiyo vipi? Hajaiona ana macho au hajaiona vipi? Mbona unapenda kujiamulia mambo wewe? Mi pesa nimetuma siku ile ile, nimechukua 100,000 yangu na pesa alonituma nikatuma, nimetuma. Huyo anasema sijui pesa sijamfikia huyo nani? Au tapeli wewe unataka kunitapeli eh?
Usijali ndugu yangu, unajua mambo madogo hela inatafutwa, hasara lo pesa makaratasi. Na mimi nataka kusemaje? Yaani mimi pesa kwangu sio kitu, nitatafuta nyingine nitamtumia. Wewe hiyo haina shida.
Na mimi sitaka kuingia maungoni kabisa.
Zima ngoma, zima ngoma, zima.
Tusiingie maungoni.
Usinisumbue, sitaki kelele zako.
Hapana, unataka kunipa kashfa ambazo sio hazinihusu kabisa.
Hey.
Mimi watu wananipa pesa naenda kutuma. Wewe sio wa kwanza. Hiyo hiyo niambie mimi sijui umenipa pesa sijaenda kutuma. Acha mambo hayo. Mimi sinaga tabia utapeli kabisa. Ubabaifu sina. Na nasema nikwambia ukweli. Mimi tabia kufuga malazi sinaga. Aka mimi sicheki na watoto wasije kuniomba maziwa.
Hivi kumbe watu kama wewe bado hapo duniani unakana kama Yuda Iskarioti. Wewe si tumeongea vizuri nikakupa hela ukatume, saizi unaniambia kwamba uelewi.
Na pesa nimetuma ndo nashangaa unaniambia hapa sijui pesa sijatuma. Pesa gani unazungumzia wewe?
Basi mamangu, punguza kisukari.
Hebu usinishike mimi kitoe kipoago mie.
Nisamee mimi. Nakushukuru.
Shukuru pita, toa shanga hizo. Jamani kitu gani? Kijana mwenzenu mumpe pole huyo kaumia, anahangaika. Nachoka mimi, nachoka, nachoka. Jamani mimi na kitu gani mpaka watu waanze kuniloga? Nalogwa jamani, mimi nalogwa. Sasa kwa taarifa yenu, mimi sikamatiki, sishikiki, sishikiki tena, ndo nawaambia. Kwanza mimi hapa nilipo nilisharogwa. Mkiniloga tena mtakuwa mnagundua nini? Na kama mtu anajiamini ataka kuloga, si aje macho kwa macho aniwe kuniloga. Hamniwezi. Sasa ngoja niwafanyie jambo na nyinyi. Mimi ukitengeneza dawa na haribu dawa. Ukiharibu dawa tengeneza dawa. Ukichomeka na chomoa. Sio hata mambo gani jamani? Ndio huu ni ushirikina huu.
Mimi hata siamini amini. Nachoka mimi. Mungu wangu, subiri sasa nionyeshe. Wewe ukiyajua ya huku mimi nayajua ya huku.
Ndugu yangu vipi tena? Punga. Vipi jirani? Jamani. Ha. Ha, matambiko hayo.
Mimi mwenyewe naweza vile vile. Sijapoa sijaboa.
Yaani nini kinaendelea?
Na hapa tai haja kupoa tena. Ngoja niende huko kwa mtaalamu wangu.
Jamani, mtaalamu wa nini tena, nini kinaendelea hapa?
Unauliza unalutwiti. Wewe subiri utaelewa tu.
Yaani jirani yangu we, nimekukosea nini? Punga la mapunga Dangote. Pungasese. Punga jirani.
Jamani, watu wasipumzike majumbani kwao.
Ah, kumbe ulikuwa unanisikia udugu wangu. Sasa mimi sijaja kukusumbua, kumradhi, nisamee kama nimekuchosha. Na bwana wangu anaendesha malori mikoani, anazurura kama amechanganyikiwa akili. Hivi ninavyokuambia, akienda ananiletea ndizi, viazi, ananiletea machungwa, mchele, mikaa. Kwa nikaona si vibaya nikuletee machungwa uchachue mdomo pia uongeze vitamini C. Ndugu yangu, karibu machungwa.
Hivi Wanyambizi aliyekwambia mimi na shida ya vitamini C nani? Alafu wewe kwa ya machungwa ndo unajiona mwema sana, ila hayo minyama mama, misamaki unaifungia ndani, unaigubika huko hadi inaharibika, ule wa kutupa unatupa, vya kugawa si mwenyewe unagawa wapi? Hivi wewe
Sasa kabla hujazungumzia samaki na hizo nyama ninazotia kwenye friji, ungeulizia bei ndugu yangu. Bei ya nyama na machungwa utafananisha kweli? Na ndio maana nikaona sio mbaya, nimejikuna nilipojiwasha nikakupa machungwa. Zile nyama wewe achana nazo. Hem, chukua.
emtoa bwana wewe hapa. Picha linaanza, nani asijua tabia yako? Tabia yako kuchukua nyota za watu. Unataka nipokee hiyo zawadi yako ya machungwa yako ili uchukue nyota yangu, utume nyota yangu eh? Hey, umechambia stili waya shogile. Kwa hilo umenoa. Hayo machungwa sina shida nayo. Kagawe huko kama una njaa sana kujilimbwase mwenyewe.
Sasa jamani, huyu binadamu gani? Wewe lipi jema mwenzangu? Hebu niambie. Manake kila ninalolifanya kwako wewe unaniona kama mimi nimechanganyikiwa, unaniona kama chizi, kama najipendekeza. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Iko hivi. Mimi nilikuombea tu kwa mwenye nyumba, nataka nichukue na hichi chumba yani. Kwa hiyo hapa jiandae kuhama.
Niandae kuama wewe ndio ulinipangisha hapa. Wewe umenikuta kwenye nyumba na utahama utaniacha hapa hapa.
We, pesa inaongea sasa.
Pesa inaongea sasa.
Hela una peche ya roro ya ndundu ndo anchui ada. Hey.
Mzi wa kijani kikaragosi wewe, naye kikuma vua chupi kaa pale. Nisikuona tena unakuja kwenye mlango wangu hapa. Unihamishe wewe ndio mwenye nyumba. Kwendaga huko. Sasa jirani yangu unionavyo hapa, yani hakuna heri wala hakuna usalama. Mwenzio hapa nimetoka zangu kwa mtaalamu wangu, kuna mateso ya ndani kwa ndani ambayo nayopitia. Kwa hiyo nimetoka kwa mtaalamu wangu akaniambia kwamba kuna mtu ulimtapeli. Kiukweli jirani yangu, nilichokifanya sikutarajia kabisa, ni mimi ndo nilokutapeli. Siku ile nilikataa, uliniambia nikatume pesa kwa wakala. Kiukweli haya yote mimi nimeyafanya na nimekubali. Mganga kaniambia hawezi kuniagua, nikaongea na huyo nilomfanyaje, niliyemtapeli. Na mimi naomba udugu wangu kwa moyo wako mkunjufu unisamee kama utampigia simu mganga wako hakunjue nafsi, aniague udugu wangu, maana napitia mateso mie, mara naota nakimbizwa na visu, mara paka sijui ananikimbiza na paka, ndio uchawi wenyewe huo.
Sasa mimi hapa umenikuta nilikuwa najiandaa kwenda kumenya viazi nikaange vijichips na kuku kidogo nikaange, nataka kula. Kwa hiyo katafute mtu wa kuongea naye. Mimi naona yanihusu.
Jamani, kwanza jirani yangu, naomba tuzungumze, tuelewane. Wewe jirani yangu mwema, mbona tumefanya mambo mengi sana, tumesaidiana vya kusaidiana.
Dada, nitaka kwenda kukaanga chips na makuku kule nile, wewe unanichanganya vipi?
Haina shida, yani hata wao kuku wenyewe na hizo chips mimi nitakusaidia. Nitakupikia udugu wangu. Kwanza naomba mimi nisaidie, niague haya yanaonikuta. Maana mara najikuta nimelala nje, mara sijui na vitu visivyoeleweka.
Pole mama, pole.
Na gazabu.
Pole, pole, pole. Ehe, kwa hiyo unataka nikusaidieje mwali wangu?
Navyohitaji Shogile, unisamee mie, sitarudia tena kwa kile nilichokifanya.
Mimi
Kweli pesa yako nilikutapeli na nipo radhi Shogile, nirudishe hiyo pesa yako.
si tushakusamee.
Hapana, mimi sio kwa wanaonikuta.
Yaani wewe hiyo pesa kaa nayo. Yanayokukuta mimi sijui, labda kuna watu wengine huwezi jua, wewe unaonekana tapeli, labda ushatapeli watu wengi, mimi sihusiki.
Hapana, ni wewe na mganga wangu mimi ni mkali, hawezi kuniongopea. Kaniambia ni mtu nilomtapeli ndio nikaongee naye vizuri. Yeye hawezi kuniagua, hawezi kuingia kwenye mambo ambayo hayamuhusu.
Au una shida gani labda kilichokufanya mpaka uje hapa? Kipi kinachokusumbua haswa?
Ndoto za ajabu ndugu, hazikauki. Jana nimelala ndani, nimejikuta nipo nje hapa. Mara tumbo langu nimekula chakula tu vizuri linavimba udugu wangu, nimekula tu kidogo na unguruma, maunguruma asiyoeleweka.
Na ndoto ya mara ya mwisho jana umeota kama upo kwenye shimo refu eh?
Shimo refu, alafu kuna paka alikuja juu yangu akanirukia.
Basi mimi najua, usinielezee hiyo kazi yangu.
Mami, ndo unampigia simu ya mganga wako au tunaenda kwa mganga kaniague?
Sasa kukuagua ndugu yangu vitu vinaenda kwa hela hivi. Yaani unajua hata ukienda polisi sheria ukiingia bure unatoka na hela. Kwa hiyo
Sasa mgoja kaza kikalishe kipoago hapo, uniambie unanifanyaje fanyaje au tunaachana achana vipi udugu wangu? Mimi unajua mimi nitakuja kwenda kuzimu mie.
nilikupa 500,000, kwenye 500,000 ongeza 500,000 iwe milioni unapona.
Sina 50 nyeusi hapa.
Basi ndugu yangu, wewe ndo kwa heri.
Basi udugu, mimi nitachokifanya, mpigie simu ya mganga wako, naenda kukopa hapo pa kukopa, alafu tutarudisha hayo maokoto yako. Aniague tu mimi nibaki tu kuwa salama udugu wangu, maana nafsi yangu iko juu juu. Heka heka, sina amani.
Sijawahi kutegemea kumbe ndo mpole namna hii.
Lakini kutaga udugu wangu lazima upoe.
Haya, nenda katafute maji ya visima 7 huko. Chota kisima cha kwanza, cha pili mpaka kisima cha 7. Chota maji ya visima 7 leta hapa nikutoe hayo maekaeka. Maana unajifanya una mdomo, kumbe unayaweza ya mbele ya nyuma uyawezi. Wewe unajifanya una mdomo wewe.
Jua lilivyo kali hili jamani, majua nyara, jua linavyobaruza iko kisima na kitolea wapi? Maji yote yamekauka.
Sitaki kujua kisima unatoa wapi. Jua.
Yaani mauzauza. Juzi tu hapo nimekutana na usembe ule kwenye mlango wangu hapa. Yaani mauzauza.
Pungasese.
Kwanza jirani, mimi nashukuru kwa kunielewa, kwa kunisamehe kabisa. Kiukweli kwanza yale mauzauza siyaoni tena.
Ndio.
Alafu hadi umenipikia vyakula vya hamu nilivyokuomba. Moyo wako unajua hapo mweupe.
Mimi bwana na roho nzuri, watu tu wanashindwa kunielewa. Sasa mboga taratibu, si unajua tena ugali utabaki huu.
Kiukweli sogea kwa mboga hivyo ibaruza na hivi viharage vilivyokolea nazi. Samehe.
Basi ndugu yangu nataka nikwambie.
Utapikaga nyingine.
Kupika nyingine sio shida, lakini si unajua nazi ndugu yangu.
Nazi 1200 nazi siku hizi za moto.
Asikwambie mtu ndugu yangu.
Alafu sasa uko dukani ukienda kila mtu anasingizia oh, mafuta yamepanda bei. Hadi umeenda kununua mchicha unaambiwa mafuta yamepanda bei. Sasa mchicha na mafuta kupanda bei yanahusiana na nini? Jamani, watu wanapenda mashengesho ya mjini.
Mashengesha wapi ndugu yangu? Mafuta yakipanda bei kila kitu kinapanda bei. Sema matonge yako yamechangamka.
Ndo mboga za majani. Alafu kuhusu matonge naye nivumilie udugu wangu, mimi si unajua nina mshipa wa kula.
Pilipili sasa mimi situmii madonda.
Basi ngoja nitafunie.
Jirani, mbona paka nijute? Manake sio kwa kujilamba huko. Vidole vyote mdomoni. Jamani.
Jamani, mbona nisema?
Basi. Kama jirani yangu najitahidi kununua nunua vitu vya kupendeza, eleni, cheni, pete, ila kununua chakula. Ndugu yangu wewe chakula upendi.
Mbona chakula cha manyanyaso jamani? Yaani mwanzo mwenga maneno na kutoka, maneno na kutoka, popompo kibao.
Basi. Basi.
Hey, mwisho sasa hata chakula chenyewe kinikwame huko kwenye koo.
Basi, ngoja nikuachie wewe tena. Mimi nimeshiba.
Jamani, matonge mawili umegusa umeshiba.
Usijali, wewe endelea.
Basi ngoja nikamalizie chumbani kwangu. Hapa sija kapita mtu tena hapa. Akaja kuniambia tule wote.
Ila sasa hivyo vyombo ukimaliza so uweke pale kama vyombo vyako vinang'ong'wa na nzi wewe. Ukimaliza kula osha, naomba masahani yangu.
Bana utaosha bwana, acha uvivu nayo utaosha mwenyewe. Mimi mwenzako vidole vyangu kama vinadunda, siwezage hata mambo ya kuosha vyombo.
Sasa uko kwako unaenda. Kwako si huko.
Nimesahau tena labda limekolea nazi.
Jamani.
Jamani, lake tamu ili udugu.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 pungasese kaleta leta bala pungasese wegafaka wasta